Pia tulifuatilia ukarabati wa barabara ya Kigasi kwenda Amani ya kilomita 12.5 na ya Madilu Mundindi ya kilomita 12.5, yote ikiwa na thamani ya shilingi milioni 462.05, ambapo mradi ulikuwa na mapungufu ya utekelezaji, ambapo msimamizi TARURA ameelekezwa azirekebishe mapungufu tuliyobaini. Marekebisho yamefanyika na kazi inaendelea vizuri. Tutaendelea kufuatilia kwa sababu bado mradi unaendelea. Lakini tunahimiza TARURA, tunahimiza miradi hii ya maendeleo, tunahimiza TARURA, TANROADS, hakikisheni kwamba miradi hii mnasimamia. Tunataka tuone value for money. Taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa inafuatilia kwa karibu, na kila tunapofuatilia kugundua kuna mapungufu kidogo haya, tunawasiliana kwa ajili ya marekebisho mapema, na tuwasimamie wakandarasi kwa karibu. Mkandarasi anaweza akawa na kazi nyingi. Kama mnaona mkandarasi huwa na kazi nyingi hawezi kutekeleza kwa wakati, TANROADS na TARURA hakikisheni kwamba mnaangalia na alternative. Wananchi wanataka maendeleo. Serikali inaleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara inategemea ione matokeo ya haraka kwa mujibu wa mikataba na makandarasi. Tusiwaonee huruma wakandarasi wale ambao hawatekelezi miradi kwa kiwango kinachohitajiwa. Ndio maana kuwa na mikataba. Mkataba upo, kama utekelezi nini kinafanyika kwa mujibu wa mkataba? Take it. Kama hawezi kazi, chukueni hatua TARURA, TANROADS. Wakandarasi wakiona hili watakuwa serious na kazi na wananchi wataona matokeo ya haraka. Na sisi TAKUKURU tunafuatilia. Tuombe wananchi, mnapoona kuna mradi unasuasua na mabango yamewekwa, mradi ungeisha lini, hakieleweki kinachofanyika, tunaomba pia kutoa taarifa TAKUKURU tuweze kufuatilia kwa karibu. Lakini pia kwa wahandisi wetu wa wilaya, wa halmashauri, tunahimiza na wenyewe wafuatilie. Tusibaki ofisini wakati miradi kule labda inasuasua. Wahandisi wa halmashauri tufuatilie miradi katika maeneo yetu. Ni jukumu letu, tumeajiriwa kwa kazi hizo. Tufanye kazi hii, tuhakikishe miradi inafanyika kwa haraka, wananchi wanaona matokeo ya miradi ile, serikali inaona matokeo, pesa yako iliyopeleka pale, wananchi wanafurahia miradi ile kwa sababu iko kwa maslahi ya wananchi wa eneo husika. Ndugu wanahabari, ile nimesema kwa uzito kidogo, maana kuna mahali tunaona tunashauriana, lakini tunafuatilia na tutachukua hatua pale tunapoona shauri hakuna kinachoendelea. Pia tufuatilia ujenzi wa daraja katika barabara ya Mabatini kwenda Ramadhani Ruhuji. Daraja hili lina thamani yake ni shilingi milioni 914.7. Mradi ulikuwa na changamoto ya utekelezaji kwa mkandarasi wa kwanza ya kutomaliza awamu yake. Ufuatiliaji umefanyika, TARURA wamechukua hatua ya kumpa mkandarasi wa pili, amefanya kazi, daraja limekamilika na sasa hatua za kutengeneza barabara pembeni ya mita 330 kila upande inaendelea. Tunaamini ile daraja sasa angalau tumeunganishwa hapa Mabatini na kwenda Ramadhani itakuwa ni shortcut kuliko kuzunguka sana. Yote itakuwa sasa barabara yetu itakuwa rahisi na ni maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini pia katika ufuatiliaji wa miradi tumefuata ufuatiliaji wa ujenzi wa miradi ya maji na maboresho ya miundombinu ya maji. Katika ufuatiliaji wa miradi ya kategori hii tumefanya ufuatiliaji wa ujenzi wa mradi wa maji wa kata ya Lupembe, Kisilo na Utalingolo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. RUWASA wameelekezwa mchakato wa upatikanaji wa wake, kupatikana kwa mhasibu. Kulikuwa na changamoto ya kupatikana kwa mhasibu. Wameelekezwa kwamba hakikisha kwamba kuwa na mhasibu na ufuatiliaji wa karibu unafuatilia hii mradi huu uweze kukamilika mapema kwa mujibu wa mkataba na wananchi waweze kupata huduma ya maji kama serikali ilivyokusudia. Na tunaahidi tutaendelea kufuatilia. Ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Kilenzi kata Wemba wenye thamani ya shilingi milioni 478.2. Uongozi wa mradi umepewa elimu ya usimamizi na utekelezaji wa mradi ili kuwa na ufanisi na kukamilishwa kwa wakati. Tutaendelea kufuatilia. Tunahimiza pia kama tulivyosema awali, viongozi simamieni miradi hii. Pia tulifuatilia uboreshaji wa mradi wa maji kijiji cha Igula Wanging'ombe wa thamani ya shilingi milioni 456.2. Uongozi pia umesisitizwa kwamba umepewa elimu na kuhakikisha kwamba unafuatilia ili mradi huu ukamilike kwa wakati kwa mujibu wa mkataba na jinsi taratibu zilivyoainisha. Lakini pia tumefuatilia uboreshaji wa miundombinu ya maji, improvement of Ludewa water supply lot 2 kwa fedha ya Uviko wenye thamani ya shilingi milioni 450. Uongozi wa mradi umepewa pia elimu kuhakikisha kwamba unasimamia mradi kwa karibu, na TAKUKURU, kamanda TAKUKURU wa mkoa wa Ludewa yuko hapa, wanafuatilia kwa karibu mradi huu. Hii miradi yote ni kwa maslahi ya wananchi. Tunaendelea kusisitiza na kuhimiza wananchi. Wananchi, miradi hii serikali ya awamu ya sita inaleta mamilioni ya fedha. Hii pesa ukitamka hata unasikia ukakasi kidogo.
Lakini serikali kwa kujua umuhimu na maendeleo ya wananchi haswa maji, pesa yote inapelekwa kwenye miradi. Wananchi, miradi hii ni yenu. Serikali sio rahisi kugawia kila mmoja shilingi moja moja, inaleta fedha kwa wananchi kwa njia ya miradi hii kwa maslahi yenu. Simamieni, fuatilieni miradi hii kwa karibu kwa maslahi na maendeleo yenu. Serikali hii ya awamu ya sita ina azma sana kusaidia wananchi wa katika maeneo yote vijijini. Tutoeni ushirikiano katika kufuatilia miradi.